Mwisho kabisa, nimesikia Mheshimiwa Malala hapa akiambia Khalwale ati oh, sijui aniwachie, sijui party leader. Unajua, nataka watu wetu mnielewe. Mahali tumefika, a big part of what the success that we have achieved ni kwa sababu watu wanatudharau. Sijui kama mnanielewa. Hawa jamaa wanakaanga, wanaangalia hawa vijana, wasema hawa ni watoto kwa siasa, hawajui ile kitu wanafanya. Yaani kwa akili yako, kwa akili yako tu unakaa tu na unafikiria Sifuna hana chama. Kaangaliwa, hata kama mmetudharau, hii siasa tumefunzwa na profesa wa siasa mwenyewe, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nataka watu wetu mutulie tu, mutulie tu. Hii fujo mnaona hii ati wanakazia registrar kutupatia sisi brand yetu, kwa sababu ni sisi tumejenga hii kitu inaitwa Linda Mwananchi. Lakini nataka niwaulize ndugu yangu, kwa kimombo wanasema a rose by any other name will still smell as nice. Nirudie kwa Kiluhya na nani translator mzuri hapa anaweza kusema hii mambo kwa Kiluhya? Eh? Haijalishi jina gani unaweka, wananchi are looking for credible leadership, watu ambao wanaaminika. Baba yangu wa kisiasa Mheshimiwa Raila Odinga, hata angetoka ODM tungetoka na yeye, ama hamjui? So the people are looking for credible leadership. A name is just a name. Wakifunga milango zote, tutakuja hapa tuseme Tent Party of Kenya ama Maua Party ama Nyasi Party, lakini nyinyi mnafuata viongozi wenu, si ndio? So Mheshimiwa Malala, we tulia tu, na sijui kwa nini una focus sana na mambo ya Linda Mwananchi, na wewe ni deputy party leader wa DCP bwana. Wewe fanya hivi Omwami, mi nakuomba tu kwa heshima, Mheshimiwa Malala, we panga mambo ya DCP, wacha sisi tupange mambo ya Linda Mwananchi. Tutapatana mbele kwa meza, si ndio? Tutapatana mbele. Naam. Alafu Mheshimiwa Wamalwa, nikimaliza, hawa viongozi wote wa mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Wamalwa, nataka niseme hapa, mimi ni mtu na kuheshimu, na unajua mimi na Mheshimiwa Wamalwa tunazungumza kila wakati, kwa sababu nilisema hii siasa ni ushawishi. Hakuna mtu atalazimisha Mheshimiwa Wamalwa aunge Sifuna mkono, haiwezekani. Lazima tumshawishi. Kushawishi kwa Kizuka ama Kidakho, unasemaje? Eh? Kuolite. Hey, hii kitu ni kama kuongea na dem, hauwezi mlazimisha bana. Naambia we angalia hata hii mwili vile iko nini, sikupei kitu mbaya eh. Na pia kanoti niko nako kidogo, kama unataka kwenda out nini nini, hii vitu tunaweza panga, si ndio? Vijana muko, huwezi lazimisha bana, lazima uongee. Mheshimiwa Wamalwa, kwa heshima ambaye niko nayo kwako, kwa heshima ya familia yako na historia ambaye familia yako iko nayo na mchango wao katika kustawisha demokrasia yetu, mimi nitachagua ushawishi. Tutakaa na huyu Mheshimiwa Wamalwa ndio ajue yeye akipata Sifuna amepata, na Sifuna akipata Mheshimiwa Wamalwa amepata. Si namna hiyo? Nataka nikomee hapo, nitoe pole za Mheshimiwa Natembeya, yuko njiani,